Mtazamaji wa Injili ya Furaha Online TV, karibu sana kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuangazia mada kwa kina, na siku ya leo kwa upekee kabisa tunafahamu hivi sasa tuko juma la kwanza la kipindi cha Majilio, na tutakwenda kuzungumza kiundani zaidi na kufahamu ni tukisema kwamba kipindi cha Majilio tunamaanisha nini, humo ndani kuna vitu gani, historia na mambo mengi ambayo wewe kama Mkristo unatamani kuweza kuyafahamu kuhusiana na kipindi hiki cha Majilio. Karibu sana, nikukaribisha kuanzia hivi sasa mpaka tamati ambapo tutakuwa tunatamatisha kipindi hiki kwa siku ya leo. Na kwa upekee ndani ya kipindi hiki kwa siku ya leo niko na wageni wawili, na mgeni wa kwanza ni Lydia Mtoba, yeye ni mlei na muumini wa kanisa Katoliki hapa Jimbo Kuu Tabora, lakini pia kwa nafasi ya kipekee kabisa tumemwalika pia Padre Faustin Rwechungura, yeye ni paroko wa kanisa la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Kwa umoja wenu karibuni sana.
Asante sana.
Asante, tunashukuru sana. Asante.
Asante sana. Basi mtazamaji, nawe pia utakuwa mshiriki wetu nambari 4. Mimi wa kwanza, Lydia Mtoba wa pili, Father Rwechungura hapa wa tatu, wewe ni wa nne. Mtazamaji utakuwa nasi kwa umoja wetu na utachangia kwa vile ambavyo mada itakuwa inakwenda. Utaandika komenti yako hapo chini, tukipata wasaa basi tutaisoma komenti yako kwa namna ambavyo utakuwa umechangia. Una maoni, una nyongeza, una ushauri, una kitu chochote ambacho utatamani kuongezea kuhusiana na kipindi hiki cha Majilio ambayo ndio mada yetu kuu kwa siku ya leo, basi utafanya hivyo. Karibu sana. Mimi naitwa Pascal Tuliano, na moja kwa moja tuanze kuangazia mada ambayo ni kufahamu kiundani zaidi juu ya kipindi cha Majilio. Nianze na wewe Baba Faustin Rwechungura. Mimi pamoja na muumini tunatamani kwanza tufahamu tukisema kipindi cha Majilio, Majilio kwanza ni nini?
Okay. Kwanza nikushukuru kwa kuandaa mahojiano haya ambayo ni mazuri sana na hasa katika kipindi hiki cha Majilio. Nikushukuru kwa kuandaa kipindi hiki na kutupa nafasi mimi na dada yangu hapa Lydia Mtoba.
Asante sana.
Sasa Majilio ni neno la Kiswahili, lakini ukiliangalia mzizi wake tunaweza tukasema linatokana neno kuja, kitendo cha kuja. Kwa ndio neno Majilio linatokea hapo. Sasa Majilio maana yake kuna mtu anakuja, tunaweza tukasema, au kinaweza kikawa kitu kinakuja. Sasa kipindi cha Majilio ni kipindi ambacho tunasubiria ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo tuweke katika hasa makundi mawili. Kipindi cha Majilio tunakuwa tunasubiri ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja ule ujio wa kwanza ambao ni Krismasi ya kwanza au Noeli ya kwanza, Mama Bikira Maria alipomzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye alikuwa ni Mungu na mtu. Watu wakamwona, wakala naye, akawachagua mitume, akahubiri takriban miaka 3. Kwa hiyo kimsingi huo ndio ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ujio wa pili sasa ambao nauongelea sasa, ambao kipindi cha Majilio tunaongelea namna mbili za ujio. Ujio wa pili ule ujio wa pili ambao hatujui mimi na wewe ni lini. Hata kwenye maandiko matakatifu mitume wa Yesu walimuuliza Yesu wakasema, hivi hiyo siku ya mwisho mwana wa mtu atakapokuja ni lini? Akasema hapana, sijui, mimi mwenyewe sijui, malaika hawajui, ila Baba yetu wa mbinguni ndio anayojua. Lakini kienda mbele zaidi, kimsingi Majilio linatokana na neno la Kilatini adventus, maana yake kuja, limetokana huko.
Ndio.
Ndio maana utafuta kwa mfano, kuna watu akina dada au akina mama wanaitwa Adventina. Maana yake inatokana na adventus, kuja. Kwa mfano ukiwa na mtoto wa kisichana amezaliwa kipindi cha Majilio hiki, jina safi ambalo unaweza ukampa ni Adventina.
Adventina. Basi ndugu zangu ambao mnatarajia na wengine tayari mmepata leo ama jana, jina hilo baba ametoa. Kwa hiyo usihangaike kuanza kupigia ndugu akusaidie jina, tayari tumelipata hapa.
Adventina, mtoto wa kike unapaswa kumpa jina hilo hasa katika kipindi hiki cha Majilio. Baba, niendelee kusalia kwako.
Ndio.
Kipindi hiki cha Majilio huwa kinaanza lini na kinaisha lini?
Ya, ndio. Kipindi cha Majilio ni kinaanza baada ya Jumapili ya Kristo Mfalme. Mwaka wa kiliturujia wa kanisa kimsingi huwa zinakuwa Jumapili 34 tunazoazimisha. Na Jumapili ya 34 huwa ni sherehe ya Kristo Mfalme. Jumapili inayofuata ndio tunaanza kipindi cha Majilio. Na kimsingi hapo ndio tunaanza na mwaka mpya wa kanisa. Ndio maana kama ni kutakiana yani heri ya mwaka mpya, inabidi iwe Jumapili ya kwanza ile ya Majilio. Sasa hicho kipindi cha Majilio kinaanza kwa hiyo Jumapili inayofuata kipindi cha Jumapili ya Kristo Mfalme. Na kwa urahisi kabisa huwa ni tunaweza tukasema takriban Jumapili 4 zitakuwepo pale. Kwa sababu kutakuwa na Jumapili ya kwanza ya Majilio, Jumapili ya pili, Jumapili ya tatu na Jumapili ya nne. Na kipindi hicho cha Majilio sasa kitaenda mpaka Krismasi, tuseme ndio kinapoisha, yani tarehe 25 mwezi wa 12 Bwana wetu Yesu Kristo anapozaliwa. Kwa hiyo unaona ni kipindi kinaenda mpaka Krismasi Yesu anapozaliwa, tunaposherehekea Krismasi kuzaliwa kwa Bwana. Naam.
Okay.
Naam.
Na hapa napata swali kidogo la nyongeza.
Karibu.
Kuna tunasema mwaka mpya wa kanisa.
Naam.
Mara nyingi tumezoea katika hali tu ya kawaida mtaani na katika jamii, tukiambiwa, tukisikia mwaka mpya, maanake tunajua ni Januari mosi, tunafahamu hivyo.
Ndio.
Lakini kwa upande wa mwaka wa kanisa, kwa mujibu pia wa maelezo yako, ni kwamba unaanza pindi tu katika ile tunavyoanza kipindi cha Majilio, Jumapili ya kwanza kabisa ile ya Majilio, ndio kipindi hicho cha mwaka mpya wa kanisa.
Ndio. Jumapili ya kwanza ya Majilio tunapokianza tu ndio mwaka. Ndio. Ndio. Ndio.
Mlei na mwenzangu na mimi ambaye yuko mtaani anatutazama anapaswa aelewe nini cha zaidi hasa katika huu mwaka mpya wa kanisa.
Okay, ndio. Naweza nikasema hivi, tumezoea mwaka wa kawaida kama ulivyoeleza, tarehe 1 mwezi wa kwanza Januari hapo si heri ya mwaka mpya, na unaenda mpaka tarehe 31 Disemba mwezi wa 12. Huo ni mwaka wa kawaida, wala hauna mahusiano na mambo ya dini. Lakini sasa kwetu sisi wa Kristo wa Katoliki tuna mwaka wetu wa kanisa, kama ambavyo unaweza kukuta watu wanasema kwamba mwaka wa serikali mfano unaanza mfano mwaka wa fedha wa serikali hauanzi Januari.
Mwaka wa fedha
Yeah.
kabisa.
Kwa sasa na kanisa limeweka utaratibu wake kwamba mwaka wa liturujia, mwaka wa kanisa uanze Jumapili ya kwanza ya Majilio.
Unaanza mwezi wa saba.
Na sasa mwaka mzima unakuwa na vitu tofauti tofauti, maonjo tofauti tofauti. Kwa mfano tutakuwa na wiki nne za kipindi cha Majilio, alafu tunaingia Krismasi, inakuwepo kipindi cha Krismasi, kisha kipindi cha Krismasi inakuwepo kipindi cha kawaida, kisha inaingia kipindi cha Kwaresma, zile siku 40, tunakuwa na Pasaka, tunakuwa na kipindi cha Pasaka kinaenda siku 50 mpaka Pentekoste, tunaanza tena kipindi cha kawaida kinaenda, tunaanza tena kipindi cha Majilio mwaka mwingine.
Okay.
Ndio, ndio.
Basi mtazamaji, ni Padre Faustin Rwechungura huyo ambaye ameeleza vizuri kabisa kuhusiana na nini maana ya Majilio na inaanza lini, lakini pia umemsikiliza hapa mwishoni ameeleza kwa undani zaidi ni kwa nini tunasema mwaka mpya wa kanisa na kwa nini wewe kama Mkristo Mkatoliki unapaswa kutambua mwaka wa kanisa wewe kama Mkristo. Asante wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, karibu sana. Ni kipindi ambacho tunaangazia undani zaidi juu ya kipindi cha Majilio, tukifahamu kiundani zaidi. Ndio madhumuni ya kipindi hiki ambacho nakitazama kwa hivi sasa. Langu jina ni Pascal Tuliano, niko na wageni wawili, niko na dada Lydia Mtoba, lakini pia niko na Father Faustin Rwechungura. Tunazungumza mada hii kwa siku ya leo. Hakikisha umeweka comment hapo kama una maoni, una ushauri, una nyongeza yoyote kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili kwa pamoja hapa, basi utakuwa umefanya vizuri sana na Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi. Sasa nigeukie kwako dada Lydia Mtoba.
Yeah. Yeah.
Wewe ni muumini mzuri wa Kanisa Katoliki hapa Jimbo Kuu Tabora.
Ndio.
Natamani kwanza nifahamu wewe kama Mkristo Mkatoliki, hasa kinapokuwa kimeanza kipindi kama hiki cha Majilio, kwanza umuhimu wake kwa namna unavyofahamu, kina umuhimu gani kwako wewe kama mlei wa kawaida, na huwa unajiandaa vipi kuelekea katika kipindi hiki?
Ndio. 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 Yes. Ndio. Asante sana kwa swali zuri. Kwanza namshukuru Mungu kupata nafasi nyingine nzuri ya kuweza kuzungumza pamoja. Tuna imani katika kuzungumza pamoja sisi hapa, lakini kuna ndugu zetu wengine watakwenda kupata vitu vingi zaidi. Tukiwa kama waamini wa Kristo na wenzangu wengine huko, kwanza katika kipindi hiki tunapaswa kwanza kumshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi nyingine hii wakati tunaposubiria ujio wa pili. Lakini ndani yake tunatakiwa tuingie katika tafakuri ya kina zaidi. Nini cha kufanya, nini cha kuacha kufanya katika kipindi hiki cha Majilio. Nini sasa kama sisi waumini? Ni lazima tujiweke tayari katika kumpokea mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo basi tufanye yale ambayo tunapaswa kufanya na tuache kufanya yale ambayo hatupaswi kufanya. Kwa hiyo kama mwanzo nilivyotangulia kusema awali ni kwamba sasa tujikite katika kufanya yale mema ama mazuri ambayo huyu Kristo Yesu mkombozi wetu ambaye tunamsubiria anataka atukute tuwe safi. Ndio maana nasema tutengeneze njia ili mfalme atakapokuja, atakapopita akute tupo tayari, apite sehemu salama. Ni sawa na barabarani, yani tutengeneze njia hii, barabara isiwe na mabonde, isiwe na mashimo, yani tutakapopita, mfalme atakapopita atukute tuko tayari. Hawezi kuwa tuko kwenye Majilio alafu atukute au akute njia iko chafu. Hapana, lazima akute.
Wanasema shagalabaga.
Ndio maana sawa na ile mfano wa mgeni anakuja, ni lazima tujiandae. Tunajiandaaje sasa? Ndo hichi kipindi muhimu cha sisi kama waamini wa Kristo, tena tulio wa Katoliki, kujiandaa vizuri zaidi. Tutengeneze njia. Tunatengenezaje njia sasa? Kuna wengine wanatengeneza njia kimataifa. Sasa hizo ishanunua mbuzi wa Christmas, kwamba ikifika Christmas tufanyeje? Tule, tunywe, tufurahi. Lakini sisi tulio wa Kristo tena wa Katoliki tunatakiwa tujiweke, tujinyenyekeze. Kwa kufanyaje? Kwa yale ambayo mfalme wetu Yesu Kristo atakapokuja atukute. Anapenda nini mfalme anapokuja? Anapenda amani, anapenda furaha, anapenda mahusiano yaliyo mazuri. Kwa hiyo tufanye vile vitu ambavyo ni vingi vya msingi vinavyompendeza mfalme, ili kweli atakapokuja anajua kweli hawa watu wapo tayari, kweli walikuwa wananisubiria.
Na kimsingi kwa ufupi sana, huwa binafsi unanufaika vipi hasa katika kipindi hiki cha Majilio kama mlei?
Kama mlei nanufaika na vitu vingi, lakini kikubwa ambacho naendelea kunufaika, mi mara nyingi sana napenda kujifunza. Na kila nikienda sehemu nataka nijifunze, niondoke na kitu ambacho ni kitu cha baraka, kitu ambacho kitanisaidia mimi, familia yangu, makando kando yangu. Kwa hiyo kwenye kipindi cha Majilio kuna mafundisho mengi sana ambayo na imani hata leo hapa nikitoka nitakuwa tayari na vitu vipya ambavyo vitakuwa vimenielekeza kutoka hatua A kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kwangu nafurahi kwa sababu napata mafundisho tofauti tofauti, na baada ya kupata mafundisho ninayatumia, na katika kuyatumia basi naona neema ya Mungu ikizidi kunibariki.
Hakika hongera sana dada Lydia.
Mungu mwema.
Asante sana. Na mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu katika kuifahamu zaidi Majilio ama kipindi cha Majilio, kukifahamu kiundani zaidi. Karibu sana ambaye ndio kwanza unajiunga nasi. Mimi ni Pascal Tuliano ndiye ambaye nakuongozea kipindi hiki. Na sasa nirejee kwako Baba Faustin Rwechungura. Wakati tunaanza kipindi cha Majilio, tunasema ndani ya kipindi cha Majilio kuna wiki nne ama majuma manne. Juma la kwanza inaelezwa kwamba linakuwa ni juma la matumaini.
Napenda nifahamu uhusiano uko vipi kati ya matumaini na juma hili la kwanza ama kipindi kizima cha Majilio.
Uhusiano kati ya Majilio na dhamira ya juma la kwanza la Majilio ambalo ni matumaini.
Ndio. Ndio, kwa nini tunasema katika juma hili la kwanza liwe la matumaini?
Ya kipindi cha Majilio hiki kimsingi kila juma kuna dhamira kuu. Na kweli kama ulivyosema, juma la kwanza la Majilio huwa ni matumaini. Matumaini, tunatumaini nini? Ndicho ambacho nilikieleza mwanzoni kabisa. Tunajiandaa kwa kitu kikubwa, kutafakari juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na pale juu ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio utatuletea ukombozi sasa ambao ni wa jumla, ambapo tutamwona Yesu mwenyewe, majina yetu yakiwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, tutamwona Mungu uso kwa uso. Unaona? Kwa tunatumaini kitu hicho. Yaani hapa mimi na wewe na msikilizaji wewe unayenisikiliza, unayeniangalia, hapa tuko kwenye safari, tuko kwenye hija. Tunachokitafuta wote sasa hivi ni kuja kukutana na Yesu atakapokuja wakati wa ujio wa pili. Sasa inabidi tuwe watu wa matumaini. Na sasa kwa nasema matumaini, hapa duniani kuna kashikashi nyingi, kuna changamoto nyingi. Kuna watu wengine katika safari yake hiyo, kama dada Lydia alivyokuwa anasema kwamba tujiandae vizuri mfalme anapokuja huyo Kristo atukute tayari. Lakini kuna watu ambapo humu njiani wanakata tamaa, changamoto za maisha zinawachanganya. Unakuta mtu mwingine labda ameacha dini, mtu mwingine alikuwa anatenda mema, anakengeuka. Unakuta labda anatenda mambo mabaya, anaenda kwa waganga wa kienyeji, anatenda mambo ambayo si mazuri kwa hapa anapokuwa hapa duniani. Sasa tunaanza na matumaini. Hata kama tunapata shida, tuwe watu wa matumaini. Unajua, unapokuwa kwa mfano kwenye shida, kwa mfano katika maisha, ukikosa matumaini, yaani hata kama ingelikuwa ni ugonjwa kwamba sasa nakufa sijui na nini, ndio sasa ndio nakufa, unakufa kabisa vizuri sana.
Okay.
Unachotaka kusema matumaini ni kutuandaa tuwe na matumaini, tuwe katika furaha, tuwe katika shida, changamoto nyingine, tuwe watu wa matumaini, tukilenga ule ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio.
Basi asante sana baba. Sasa kuna hili swali nitaomba mlijibu kila mmoja kwa nafasi yake. Nisikilize upande wa mlei kwa maana ya dada Lydia hapa, lakini nisikilize pia kutoka kwako baba Faustin. Nianze na dada Lydia.
Yeah.
Katika kipindi hiki cha Majilio, wewe kama muumini mlei, ni vitu gani unavizingatia kwa maana unavifanya na vitu gani ambavyo unaviepuka kabisa kuvifanya katika kipindi hiki cha Majilio?
Yeah. Mm-hmm. Sawa, asante. Kwanza kinachotakiwa kufanyika katika kipindi hiki cha Majilio ni niseme kufanya toba, au nitumie lugha nyingine kwa sisi Wakristo wa Katoliki, kukimbilia sakramenti ya kitubio. Hili ni jambo muhimu sana ambalo kabla ya yote, kama tulivyotangulia kusema awali, namsubiri Yesu Kristo mfalme atanikutaje sasa na makandokando haya. Kwa hiyo ni lazima nijiweke safi kiroho. Kwa hiyo nijiweke safi ili mwisho wa siku atakapokuja anikute niko safi. Kwa maana hiyo, cha kwanza kabisa ni kukaribia sakramenti ya kitubio. Lakini mbali na kukaribia sakramenti ya kitubio, katika kipindi hiki cha Majilio napaswa kujishusha, kujinyenyekeza. Mfano kama nilivyotangulia kusema, tutende yaliyo mema, tunafanya toba. Kwa wale ambao wanaweza kufunga, wanaweza kufunga. Kuna wale ambao wanaweza kutoa misaada kusaidia wengine, wanaweza wakasaidia wengine. Lakini sasa nini tuache kufanya? Tuache kufanya labda masuala ya ulevi, masuala ya kiburi, jeuri na vitu vingine ambavyo vitatufanya sasa tuwe mbali tena na mfalme ambaye tunasubiria. Kwa hiyo kifupi, tufanye yaliyo mazuri yanayompendeza Kristu Yesu ambaye ni mfalme wetu ambaye tunamtarajia. Na kifupi tena kwamba tuache kufanya yale, na tena sio tusitishe, maanake kuna wengine hapo, naomba niweke msisitizo, kuna wengine wanasitisha kwamba tunasitisha afu ikipita majilio tutaanza tena.
Baadaye tunaendelea.
Kwa hiyo mimi hapa nakazia kwamba tuache kabisa kutenda yale ambayo hayastahili. Kwa hivyo tukijinyenyekeza, tukiomba toba, tukimkimbilia Mungu wetu, kiukweli hata mfalme anapokuja anatukuta watu wake tu wazuri, naye atafurahi.
Kabisa.
Yes.
Naam, Baba Faustin, ningependa pia ukazie hapo walau kwa uchache amezungumza walau kwa upana wake dada Lydia, Mkristo Katoliki anapaswa kufanya vitu gani na hapaswi kufanya vitu gani wakati huu wa Majilio?
Yeah, nianze na anavyopaswa kufanya.
Ndio.
Dada Lydia ameongelea kwa undani kabisa vizuri juu ya toba na kujinyenyekesha katika kutenda mema na kadhalika. Sasa mimi niongezee kwa toba. Toba ameongea sakramenti mfano ya kitubio, kujipatanisha na Mungu.
Ndio.
Sasa mimi niongezee pia na sakramenti zingine. Kuna sakramenti za muhimu sana. Mfano sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kipindi cha Majilio ni kipindi ambacho ni vizuri mtu kujitahidi kushiriki misa. Kama unaweza shiriki misa kila siku lakini si wote wanaweza kutokana labda wengine kanisa liko mbali na kadhalika. Lakini hilo kama hutaweza, shirika angalau misa siku za Jumapili, umpokee Bwana wetu Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu. Hiyo sakramenti ni muhimu, na ile ya dada Lydia aliyosema ya kitubio. Unaona? Lakini kitu kingine ambacho ningependa kusema ambacho ni muhimu sana ukifanya, kuwa mtu wa sala sasa katika ujumla wake kwenye familia.
Ndio.
Mfano ndicho kipindi cha kaa na wanafamilia mkasali pamoja. Sali sala ikiwezekana, kama basi haiwezekani, sali sala za asubuhi kuweza sali sala zako za binafsi kama una rozari, kwa sababu unajua mafumbo ya rozari hayo yanatutafakarisha sana. Kwa kusali ni kitu ambacho ni cha muhimu. Unaona? Kusoma neno la Mungu, Biblia. Na sasa hivi neno la Mungu limerahisishwa mno katika usomaji wake, kwa sababu watu wengi wana simu, tena hizi simu za kisasa za smart.
Yeah. Ndio. Yeah.
Mimi nitashangaa kwa mfano Mkristo na simu ya smart hauna Biblia ndani. Kwa kweli mimi Wakristo wa hivyo huwa nawashangaa. Sasa una nini zaidi sasa, unaona?
Kweli.
Maana zamani ungelisingizia sasa nitabebaje Biblia kila mahali, sijui ofisini wapi, lakini kwenye simu mahali popote.
Ndio.
Kumbe utakapokuwa umetulia basi unasoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakutana na ujumbe wa Mungu. Unaona eh? Vipo vitu vingi sana, watu wa mapendo, kutenda mema kama alivyosema dada yangu, kuwasaidia wenye shida, kujipatanisha na watu ambao labda mlikuwa labda hamko sawa, labda mmegombana na kadhalika. Kipindi cha Majilio kina maelekeo kwa namna fulani kuwa kama Kwaresma, kujinyima na kadhalika, lakini si kama Kwaresma. Kwaresma inavistizia sana.
Ina nguvu zaidi.
Lakini Majilio ni kipindi ambacho yani tujiandae vizuri katika ujumla wake. So kwa hiyo kwa uchache nimeongelea hivyo vitu ambavyo mtu anaweza akavifanya. Unaona?
Okay.
Lakini vitu ambavyo hatupaswi kufanya kwa kuongezea ni tunajiandaa sasa, tunajiandaa kumpokea Bwana Alafu unafanya kinyume na yule mtu ambaye unajiandaa kumpokea, unafanya kinyume chake, si kitu ambacho ni kizuri. Mambo ambayo unaona wewe unajijua moyoni mwako, yale mambo ambayo unaona Mungu hayapendi, ni kinyume na maongozi ya Mwenyezi Mungu, hayo ndiyo mambo ya kuacha. Yanaweza nikasema hivi. Sasa wewe, kila mtu ajitafakari moyoni mwake, si ndio bwana?
Ana mambo gani?
Kila mtu ana
Kila mtu na moyoni mwake.
Na mambo yake.
moyoni mwake. Mimi kwa mfano, mimi hapa naweza nikayasema ya kwangu kibinafsi yangu mimi.
Ndio.
Unaona? Wewe mwenyewe bwana Pasco unajua, na wewe dada Lydia anajua, na wewe
Ninayo ya kwangu.
Ninayo ya kwangu.
mtu wa nne ambaye unatusikiza anayo.
Mtazamaji pia anayo ya kwake.
Sasa wewe jitafakari
Yeah.
kwamba haya ni kinyume na Mwenyezi Mungu, achana nayo hayo.
Kabisa. Basi mtazamaji, wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, tunaendelea na mada ambayo ni kuifahamu zaidi ama kukifahamu kiundani zaidi kipindi hiki cha Majilio. Niko na dada Lydia Mtoba ambaye ni mlei katika kanisa Katoliki hapa Tabora, Lakini pia niko na Father Faustin Rwechungura ambaye ni paroko wa parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Mimi naitwa Pascal Tuliano, ndiye ambaye nakuongozea kipindi hiki. Hakikisha pia unaweka maoni yako hapo chini sehemu ya comment kwa wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya YouTube. Sasa baba, tuingie kipengele kingine, ni rejee kwako vile vile.
Ndio.
Katika kipindi cha Majilio kuna ishara au alama yoyote ambayo huwa hii inapokuwepo popote mtu unapaswa kufahamu kwamba tuko katika kipindi cha Majilio? Lakini pia swali pia la kuambatana na hilo, kuna mishumaa minne ambayo huwa mara nyingi inatumika katika kipindi cha Majilio. Ningependa kufahamu maana ya ile mishumaa, mshumaa wa kwanza mpaka wa nne.
Ndio. Tuanze na la kwanza.
Ndio.
Make maswali hapo umeniuliza maswali mawili.
Nimeunganisha mawili.
Mawili. Tuanze na la kwanza, ishara. Kwa kweli kipindi cha Majilio, ishara ambayo ni ya haraka haraka, kwa mfano ukiingia kanisani utakuta rangi ya zambarau. Kwa mfano utakuta mavazi ambayo padre anavaa wakati wa misa yatakuwa ni ya zambarau. Labda itokee iwepo sherehe kubwa, mfano kama tarehe 8 mwezi wa 12 ni sherehe ya Mama Bikira Maria. Hiyo hapo pamoja na kwamba inaangukia kipindi cha Majilio, lakini hapo mavazi yatakuwa meupe. Lakini baada ya hapo tayari tunaenda na rangi ya zambarau. Kwa hiyo zambarau utafuta mapadi watatumia rangi hiyo, lakini hata vitambaa vinavyotumika mfano labda altareni au mapambo fulani utakuta ni rangi ya zambarau. Kwa rangi ya zambarau inatawala. Kitu cha pili ambacho kinajionyesha kama alama wazi katika kipindi cha Majilio ni mduara wa majani.
Ndio.
Unaweza kuwa majani au majani mfano ya miti umesukwa vizuri mduara, tena majani ya kijani, rangi ya kijani, halafu umewekewa mishumaa minne.
Kama taji, maana yake ni kama hii.
Taji kimsingi ni taji kama hili hapa. Sasa utakuta imetengenezwa hivi vizuri sana, alafu na imewekwa mishumaa minne.
Ndio.
Na hiyo mishumaa minne mara nyingi watu wengi utakuta, mara nyingi sehemu nyingi utakuta mishumaa hiyo vile vile ina rangi ya zambarau.
Ndio.
Lakini kabisa kabisa wale ambao wako tuseme wanakuwa makini kabisa, mshumaa wa kwanza utakuwa na rangi ya zambarau, lakini wa pili rangi ya zambarau, wa tatu ndio unakuwa tofauti kidogo na ile miwili ya kwanza. Ya tatu utakuta ni rangi ya waridi kama pink fulani, nitakuja kutoa maana yake. Wa nne na wenyewe ni zambarau. Kwa hiyo hiyo kwenye huo hilo taji mishumaa minne, mitatu ni zambarau, mmoja unapaswa kuwa na rangi ya waridi pink. Sasa hiyo mishumaa minne ina maana yake.
Ndio.
Kama nilivyogusia mwanzoni kabisa, siku juma la kwanza la Majilio unawasha mshumaa wa kwanza, ile mingine mitatu inakuwa ipo lakini haiwashi. Na huo mshumaa wa kwanza unaashiria matumaini.
Ndio.
Na kimsingi hata dhamira ya wiki ya kwanza ya Majilio kama tulivyokwisha kusema, unaashiria tuna matumaini, tunategemea Kristo aje ujio wa pili kutukomboa, na tuonane na Mungu mwenyewe uso kwa uso. Lakini mshumaa wa pili vile vile na wenyewe ni rangi ya zambarau na unaashiria amani. Wengine wanasema imani pia, lakini basi amani, amani, unaona. Mshumaa wa tatu ni ule wa waridi. Waridi pinki. Huo unaashiria furaha. Na kimsingi hapo tunapokuwa juma la tatu la Majilio limeanza, ni kama karibia tuko nusu ya kipindi cha Majilio, kama katikati katikati hivi. Kwa ni kama sasa tunaanza kupata matumaini, kama Krismasi kama inakaribia kufanya sherehe fulani, tunakuwa na furaha.
Inakaribia.
Furaha inaanza.
Lakini furaha kidogo, sio kawa kama furaha tunayosherehekea Krismasi, furaha kidogo. Lakini ya nne sasa ndiyo sasa mshumaa wa zambarau ambao unaashiria upendo.
Okay.
Upendo sasa wa Mwenyezi Mungu kutupenda sisi wa dhambi, lakini ili aweze kutukomboa ndiye akaamua kumtuma Bwana wetu Yesu Kristo, akazaliwa na Mama Bikira Maria kama mwanadamu. Kwa ni upendo wa Mungu kwetu sisi viumbe vyake.
Okay.
Ndio.
Sawa, asante sana baba kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa kuhusiana na hizo alama ambazo Zinatumika wakati wa kipindi cha Majilio, lakini pia hiyo mishumaa minne ambayo umeielezea vizuri kabisa, mshumaa wa kwanza ukiwa ni kwa ajili ya matumaini, mshumaa wa pili ukiwa ni kwa ajili ya amani, mshumaa wa tatu ukiwa ni kwa ajili ya furaha, mshumaa wa nne ambao ndio juma la mwisho kabisa kuelekea Krismasi ni kwa ajili ya upendo. Bila shaka mtazamaji, pia nawe umepata kitu hapo na bila shaka kitakusaidia kama ambavyo mimi pia naendelea kupata madini hapa kutoka kwa Baba Faustin Rwechungura.
Upendo ndio.
Na sasa wakati tunaelekea mwishoni mwishoni pia Baba, niendelee kusalia kwako. Mkristo Mkatoliki anapaswa kupokea sakramenti zipi katika kipindi hiki cha Majilio?
Ya kwanza kabisa ningelisema ya kwanza kabisa ni sakramenti ya kitubio. Kwa sababu sakramenti ya kitubio, unajua wanadamu wote ni wa dhambi, hakuna mtu ambaye ni malaika atende dhambi kama anaishi hapa duniani.
Kabisa.
Ila sasa dhambi zetu zinatofautiana, si ndio? Napendekeza kabisa kwa msisitizo kipindi hiki ijongee sakramenti ya kitubio, tubu dhambi zako kusudi moyo wako uwe safi unapoandaa hii njia, safari ya matumaini kuja kuongojea ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini nakuja kusherehekea Krismasi, ile kumbukumbu ya tunapokumbuka Yesu alipozaliwa. Sakramenti ya kwanza. Ya pili ni Ekaristi Takatifu, hudhuria misa. Hudhuria misa. Kwa hiyo angalau hizo mbili ni za muhimu sana.
Ndio.
Kwa sababu hizi zingine sijui ubatizo, sakramenti au sijui kipaimara, sawa, kwa kipindi angalau cha Majilio hizo mbili naweza nikasema.
Ndio. Na vipi kuhusu sakramenti ya ndoa kipindi cha Majilio?
Kipindi cha Majilio kwa kweli utaratibu wa kanisa mara nyingi angalau kimapokeo, kwa mfano kama hapa Tanzania kwa mfano, utakuta tunajitahidi kipindi cha Majilio kukiacha wazi kutoadhimisha sakramenti zingine, labda kama ni lazima sana.
Ndio.
Lakini na lengo lake tunataka tubaki tafakuri yetu, mawazo yetu yote, nguvu zetu zote za kiroho kujikita zaidi kwenye kumsubiri Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta kwamba sehemu karibia zote utakuta kipindi cha Majilio kama hiki, kwa kweli sakramenti kama ya ndoa yaadhimisha. Labda itokee ni lazima, kwa sababu kuna mali naweza ikawa ni lazima. Mfano labda mtu alikuwa anaishi na mwenzake, labda ukaona kwamba labda wakasema kwamba tunaomba bana hii sakramenti ya ndoa kwa sababu kuna hatari labda mmoja wao anaweza anaumwa kwa mfano mtu akasema nijipatanishe na Mwenyezi Mungu.
Anaumwa.
Ni kesi ambayo ni ya kipekee sana. Hiyo tunaweza ikafanyika, lakini vinginevyo sakramenti kama ndoa haipaswi kuwepo kwa kweli.
Okay.
Tubaki kipindi kipewe maana yake halisi.
Ndio.
Naam.
Sawa, kwa kumalizia kiufupi sasa, kwa hayo maelezo ambayo umeyatoa Baba Faustin, ni kwamba mtu ama tukiwa katika kipindi hiki cha Majilio, ninaweza nikatumia neno kwamba hatupaswi kufurahi ama kuwa na matukio ya kufurahi kwa 100% katika kipindi hiki.
Unaposema tukio ya kufurahi una maana gani? Ni neno pana kidogo.
Matukio ya kufurahi kwa mfano kupokea sakramenti ya ndoa bila shaka ni tukio la furaha.
Ndio.
Kipaimara,
Ndio. Hata ubatizo.
ndio maana yangu ndio iko hapo kwamba katika sasa maisha ya kawaida ya mlei anapaswa katika kipindi hiki ajikite zaidi kwenye tafakuri ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kuliko kushiriki ama kuyafanya yale matukio ambayo yanahitaji kuwa na furaha zaidi. Ndio.
Ningeweza kusema furaha iwepo ila iwe kiasi.
Ndio.
Yaani kwa kiwango cha chini sana.
Ndio.
Nasema hivyo mfano, fikia kwa mfano naadhimisha ndoa, sakramenti ya ndoa. Ndoa wote tunafahamu. Watu wanakula, wanakunywa, shangwe kubwa sana.
Mashangwe muziki.
Ukifanya kitu hicho sasa itafunika lengo la Majilio.
Okay.
Au sakramenti hata ya kipaimara, hata ubatizo, kuna sehemu watoto au mtu mzima hasa hata watoto hao napata sakramenti ya ubatizo au kipaimara, Inakuwa ni sherehe, wanasema vijana ni furu shangwe. Sasa ukishaweka vitu vya namna hiyo ni kama vinataka kufunika kipindi hiki cha Majilio. Kwa hiyo furaha iwepo, lakini kwa kiwango cha sio kwamba tunune basi tuonekane kipindi cha Majilio, au labda kama Kwaresma, japo hatutaki kuongelea zaidi kule kwamba tunafanya toba sio tumejipaka majivu tunune na nini. Hapana, furaha iwepo kipindi hiki na kutenda mema na nini. Na ndio maana nimesema wiki ya tatu, naposema ni Jumapili ile ya tatu ni ya furaha, na yenyewe sio furaha ile kubwa, ya wastani tuseme.
Ndio. Okay.
Naam,
Sawa, asante sana baba, bila shaka ufafanuzi wako huo umeniongezea kitu, lakini bila shaka mtazamaji pia umepata kitu kikubwa zaidi kutokana na haya ambayo baba ameeleza hapa. Lakini wakati tuko mwishoni kabisa mwa kipindi hiki, nipende kusikia kutoka kwako dada Lydia Mtoba.
Yeah.
Inawezekana kuna jambo ulitamani sana kuzungumza na mlei mwenzako, muumini mwenzako. Sawa, wakati ndo tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi hiki, mtazamaji, nipende kurejea kwako dada Lydia Mtoba.
Yeah.
Tukiwa mwishoni kabisa, nafahamu inawezekana kuna jambo ambalo ungetamani kuzungumza na mlei mwenzako, muumini mwenzako wa kanisa Katoliki ambaye anakutazama hivi sasa. Hilo jambo umetamani kulizungumza, lakini kwa bahati mbaya katika yale maswali ambayo nimekuuliza sijaligusa hilo swala.
Yeah.
Jambo gani? Na karibu kwa ufupi sana kabla tujahitimisha.
Wow, asante sana. Jambo ambalo nataka kumshirikisha Mkristo mwenzangu, inawezekana pia nililisema lakini nitarudia kulisema kwamba naliona kwamba ni la umuhimu. Nilitangulia kusema kwamba maisha ni kujifunza. Kila siku tunajifunza. Hata hapa nilipo tayari nimeshajifunza. Vile nilivyokuja navyo nimeondoka na vitu vingine vizuri zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kumwambia kama alivyosikia katika mahojiano yetu ya leo kwamba pamoja na yote ambayo alikuwa yafahamu, lakini sasa haya yaliyozungumzwa, toba, sala, ibada katika kipindi hiki, kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa kuhudhuria ibada ya misa takatifu, ni vitu ambavyo vinapashwa sana kufanyika katika kipindi hiki. Kwa niendelee kumkumbusha kama alikuwa fahamu hivi, basi atumie nafasi hii kufanya hivi vitu ambavyo kiukweli vitampendeza Mwenyezi Mungu. Yeah.
Asante sana dada Lydia, na tuhitimishe pia kusikia kutoka kwako Baba Faustin Rwechungura, wakati tunahitimisha kwa ujumla wake yote haya tumeyazungumza, umeeleza vizuri kiundani kuhusiana na Majilio na mambo yaliyomo humo ndani, lakini Mkristo na mtazamaji wetu pia ambaye anatutazama kupitia Injili ya Furaha Online TV anapaswa aondoke na nini kiujumla kwa siku ya leo?
Nashukuru pia.
ningelitumia maneno ya Yesu, tena neno moja tu, kesheni.
Kesheni.
Maelezo yake sio kwamba usiku mzima msilale usingizi. Yesu alisema kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu.
Ndio.
Ujio huu wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao tunausubiri, hakuna anayejua kama nilivyokwisha kusema. Tukeshe, maana yake sio kwamba tusilale bila kupata usingizi hapa.
Tayari.
Tuwe makini, tuwe tayari kwamba hata Yesu akitokea sasa hivi mimi niko tayari.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Asante sana na mtazamaji, nikushukuru sana kwa uwepo wako kututazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa nikushukuru Baba Faustin Rwechungura kwa muda wako, kwa maneno yako na ufafanuzi wako mzuri kabisa ambao umetupatia kwa siku ya leo.
Asante sana.
Nikushukuru zaidi pia kwa nafasi ya kipekee dada Lydia Mtoba kwa kutenga muda wako kuja kwetu hapa studio zetu za Injili ya Furaha Online TV kwa ajili ya kuzungumza na wale wenzako kuhusiana na mada hii ya Majilio. Asante sana.
Asante pia, nashukuru kwa nafasi.
Asante sana. Na mtazamaji pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa nasi kama nilivyokushukuru hapo awali.
Yeah.
Asante, na hakikisha yote ambayo umesikiliza hapa, una nyongeza, una maoni, una swali pia, tukipata wakati mwingine swali lako tukilisoma, basi likiwa ni swali ambalo unahitaji pia ufafanuzi zaidi, tunaweza tukaandaa hata kipindi maalum tu kwa ajili ya swali lako hilo, kwa namna ambavyo litakuwa na uhitaji pia tutakavyoona. Basi andika swali lako hapo, una maoni, una ushauri, andika hapo sehemu ya comment, tutakuja kusoma Hapo baadaye. Basi kwa niaba ya wengine wote ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia hapo ulipo mtazamaji, nyuma ya kamera alikuwepo Checheche JR, mimi naitwa Pascal Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Milele amina.
Amina.